Anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu, anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu, anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu, ainua, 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 ainua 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 mwana wa Mungu, anaponya, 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 anaponya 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 mwana wa Mungu. Baba, ni asante kwa sababu unaponya.
Ndio.
Mfalme, ni asante kwa sababu unainua. Baba, ni asante kwa sababu unaponya, unafanya mambo makubwa, unaponyesha, unainua na hakuna kitu usiyoweza kuifanya. Baba wetu wa mbinguni, tu washahidi ya kwamba unaponya, sababu tumekuona ukiponya, tumekuona ukikomboa, tumekuona ukiinua kutoka mavumbini, tumeona ukiinua mtu asiye na chakula anapata chakula, tumeona ukiinua mtu Bwana wa mbinguni kumtoa tena hata kumpea kwake. Tumeona Mungu wetu na Baba wetu ukilipia watu madeni. Mfalme wa mbinguni, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, maana ni zako. Tunapoendelea na ibada ya siku ya leo Baba, tualika yote anaposikiza hii ibada, akiwa karibu, anapotutazama akiwa mbali, akiwa karibu, Roho wa Mungu ukawa juu yetu. Waliofika kanisani wote mkononi mwako, na wote wanayetusikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, Yesu mwana wa Daudi ukawa pamoja nasi. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, utatusaidia. Utukufu kurudie kwa jina la Yesu aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amina. Naomba nikushike ugeni kwa neno la siku ya leo. Wewe uko hapa kanisani na wewe ambao uko mbali, mahali pote uko katika kati yetu ya Kenya na katika nje ya Kenya. Naomba tuseme sana neno la Bwana, sababu huyu Bwana anainua, tena anaponyesha, tena anafanya mambo makubwa na hakuna kitu asiyeweza kuifanya. Naomba useme sana neno la Bwana katika kitabu cha Psalms, Psalms 102. Psalms 102 verse number 20. Psalms 102 verse number 20 itatusaidia kusemezana, kuulizana kwamba yale mambo ambao Bwana angehitaji tuweze kuifanya. Naomba tuingie kwa neno direct na ningeomba nisomewe
Zaburi mlango wa 102 mstari wa 20. Ili akisikia kilio
ili asikie kilio
cha kuugua kwake
cha kuungua kwake aliyefungwa
aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
na kuwafungua waliyeandikiwa kufa. Naomba nisemesane na wewe kuhusu neno la Bwana. Naomba nisemesane na wewe kuhusu neno la Bwana, wewe ambapo unayelisikia. Maandiko inarudi inasema, ili asikie kilio chake yeye ambao aliyeungua na saratani, ama aliyeungua na ugonjwa ambapo ni wa kipekee, ama aliyeungua na ugonjwa ambapo hauna dawa, asikie kilio chake. Aliyeungua kiungua katika kubeba madawa. Nataka kuongelea madhabahu ya magonjwa. Nataka kuongelea about ni madhabahu ya magonjwa, yale ambapo imekuwa ikigandamiza watu, yale ambapo ikiwa ikiingia kwa boma mnaanza kuwa maskini, kile mlicho nacho hayo madhabahu inaamua kukula chote. Maandiko inasema vizuri, yeye ambapo ni Jehova, Yeye ambapo ni Imanueli, yeye ambapo ni Simba wa Yuda, yeye ambapo ni muweza, anaomba anasema ako na masikio ya kuweza kusikiliza mwenye ambapo anaungua na mwenye ambapo anaungua ndani ya magonjwa mbalimbali, ndani ya madhabahu za magonjwa mbalimbali. Taifa letu la Kenya, taifa letu la Kenya, boma zetu, familia zetu, unakuta mtu mmoja katika familia akipata kansa, watu wanaanza kuuza mali zao, watu wanaanza kuambiana sasa huyu ameisha. Kama huyo mtu alikuwa na kitu chochote, familia hiyo inaweza angamia, ni kwa sababu hakuna kitu. Hii ugonjwa huyu mtu atakula kuanzia kitu aliyepata, kuanzia kitu aliyetafuta akiwa kijana, mpaka kile aliyetafuta akiwa mzee mwenye nguvu, mpaka kile aliyetafuta akiitwa babu. Hii madhabahu ya magonjwa ambapo ni ya kansa ikiingia ndani ya familia, ile kuungua, huyu mtu anaungua, inaanza kula kila kitu kiliomo ndani ya mwanadamu. Dawa peke yake ya mwezi mmoja, dawa peke yake ya mwezi mmoja, ama dawa ile atatumia mwaka mmoja, utakuta ni dawa ambapo zinaweza nunua ploti ama zikanunua gari. Lakini watu wakiambiwa karibu kwa Mungu, na Bwana asikie kilio cha wale watu wanayeungua through magonjwa. Nataka nikutangazie kitu moja, hizo ni madhabahu, hizo ni madhabahu zinaweza tumwa katika familia, zinaweza tumwa katika kisasi, zinaweza tumwa katika kisasi, zinaweza tumwa katika familia yako, hili ikakosa kuinuka. Hiyo ni ugonjwa mmoja, madhabahu moja. Madhabahu ya pili, watu wanapoingia katika ugonjwa wa kidney, tumeombea watu katika kidney, na watu wanapofeli ya kidney huwa anachukua nafasi ya kukimbia India. Kimbia India, chukua dawa, changanya na maombi. Chukua dawa, changanya na kitu kinaitwa madhabahu ya maombi, ili uweze kukata hii madhabahu pande zote mbili. Hiyo India unapofeli kidney, inakula pesa zako, inakula mali zako, inakula mpaka urithi, inakula mpaka urithi wa watoto wako. Hizo magonjwa ama hizo madhabahu zinakula urithi wa watoto wa watoto wako. Zinakula urithi. Mahali hiyo familia itawacha kama imerushwa na hiyo madhabahu. Wale watu ambao wako nyuma yako, wawe ni watoto wako, watajaribu kutoka hapo, watajaribu kutoka pale, watajaribu kuepuka ile mtego, watajaribu kujinasua kwa ile mtego. Mahali walisharushwa, mahali walishaangushwa, hawataweza kuinuka tena. Sababu ni madhabahu inatumwa ijaribu generation. Kwa Yesu anayesikia kilio cha wewe umehukumiwa kifo, mtu ambao amehukumiwa kifo, haya magonjwa ilishaamua ni kifo, haya magonjwa iliza sign jeneza lako, haya magonjwa iliza sign kifo chako, iliza sign mahali utakufia, iliza sign na kabla ukufe ilizaamua kile itakuwa imekula. Lakini wewe ukiambiwa ujue kwa Yesu uombewe, na unaombewa bure. Nilikwambia kuombewa unaombewa bure. Kuna mtu anayekulipisha. Tumepewa bure, tupeane bure. Njoo kwa Yesu uombewe ili magonjwa haya bapo inayokusumbua, haya madhabahu zinayokusumbua, haya madhabahu bapo ni za giza, hizi madhabahu bapo ni ya umaskini, hizi madhabahu bapo ni za magonjwa za kila aina, magonjwa za kila aina, iwe ni ya kifafa, iwe ni ya kidonda ya tumbo asasi, iwe ni ya asasi, iwe ni ya HIV, iwe ni ya kansa, iwe ni magonjwa zote, ile magonjwa sugu. Kwa Mungu hakuna magonjwa sugu. Unajua kuna kitu Mungu hakufanya katika Bible mzima, kuna kitu Bwana hakufanya na kuna kitu Bwana hajui. Bwana hajui kuweza ni kusema nini. Bwana anajua kuweza. Bwana anaitwa muweza. So kwa Yesu anayeweza, piga magoti kwa Yesu anayeweza. Tazama Yesu anayeweza. Tazama Yesu msalabani, ukamwambia Yesu, ninakuomba wewe Simba wa Yuda, nakuomba wewe Emmanuel, wewe uliye na uwezo, wewe uliye na mamlaka, ninakuomba ukaniponyesha haya Ugonjwa ambao nimehukumiwa ili nikaweza kufa kabla siku zangu, ili nikaweza kufa nikiwa nimemaliza urithi wa watoto wangu. Baba, ninakuomba ukanirehemu. Ambia Bwana akurehemu, ambia Bwana akurehemu, ambia Bwana akurehemu, ambia Bwana akurehemu. Hiyo madhabahu pepo ni za magonjwa zimekufunga, huwezi enda mbele, unagonga mwamba. Madhabahu ya kukosa promotion, madhabahu ya kutokuolewa, madhabahu ya kutokaa na mke mmoja, madhabahu ya madawa na bangi, hizo madhabahu zote njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu my sister. Naongelea mtu ambapo amelala ndani ya kitanda, naongelea mtu ambapo amelala ndani ya kitanda, naongelea mtu ambapo amefika mwisho wa maisha na kumwambia kuna Mungu ambapo ako hai, kuna Bwana anainua, kuna Bwana anaponyesha, kuna neema ya uponyaji, kuna neema ya uponyaji. Njoo kwa Yesu akupe neema ambapo ni uponyaji. Njoo kwa Yesu akupe neema ambapo ni uponyaji. Njoo kwa Yesu akupe neema ambapo ni uponyaji. Wewe umefika mwisho wa maisha, njoo kwa Yesu akupe neema ambapo ni uponyaji. Baba, ni asante kwa neno lako. Yote atakaposikia neno hili, mpe neema hata kupiga simu kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya utukufu wako. Umesema umetupa bure, nasi tupeane bure. Tusaidie kuombea watu ambao wasikii vizuri mahali pote walipo. Mungu wa mianga mikubwa, neema yako ikawa juu yako. Yote atakaposikia neno hili akiwa na maumivu, akiwa na magonjwa, neema yako, blessing yako papo ya uponyaji, akisikiza blessing ya uponyaji, akisikiza neema ya uponyaji, akisikiza neema ya uponyaji, anapozidi kutazama, akawa atapata amani, akawa atapata furaha, akawa atapata uponyaji. Bwana wa mbinguni, wacha neema ya uponyaji, wacha neema ya uponyaji ya kupigana na hizo madhabahu ikawa juu ya hiyo neno la siku ya leo. Tukufu kurudia kwa jina la Yesu aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Mungu wa amani awabariki na watende mema na awe pamoja nanyi. Kama kuna mahitaji yote, waweza kutembelea kanisani na mimi kwamba Kristo atakuinua na atakubariki. Asante, bye.